Tegea Mikiki ya Wiki ndani ya Lulu FM.
Mikiki ya Wiki.
Mikiki ya Wiki.
Mikiki ya Wiki ndani ya Lulu FM.
Nategea Mikiki ya Wiki ndani ya Lulu FM.
Mikiki ya Wiki.
Mikiki ya Wiki
inaanza sasa.
Kang'ata ang'atwa.
Mr. Irungu Kang'ata ceases to be the Jubilee Chief Whip in the Senate and he's replaced by Senator Wamatangi.
Kang'ata ameng'atwa na meno makali ya Jubilee. Katibu mkuu katika chama cha Jubilee Raphael Tuju, kwa nini mumemng'ata Kang'ata?
If after talking immediately you go out and expose those who you talked with and what you said with them, then that is not acceptable, and that is his biggest failure as a leader.
We, Kang'ata ameng'atwa, akakumbuka muumba wake. Sasa yeye na wahubiri ni kitu kimoja.
In whatever tribulations I am undergoing today, I will remain a person who is steadfast, who talks the truth. Because even the Bible tells us the truth shall set us free. The Bible also tells us Shadrach, Meshach, and Abednego were thrown in the fire, but they never get burned.
Kang'ata, barua imekurarua. We unafikiri utaenda kinyume na maagizo ya mfalme alafu utoboe?
What I wrote concerning BBI, I did not insult anyone. I did not at all belittle the government at all. I even offered solutions. But imagine, I'm being kicked out.
He, Tuju, mbona mulimng'atua Kang'ata?
Going on a back and forth with the people who are members of UDA to discuss matters of Jubilee is a big joke.
Tuju, uko sure ni hiyo tu, hakuna mengine?
So it is that breach of confidentiality which has made his position untenable.
Tuju, je, sio sababu Kang'ata sasa ni hasla ndo mumeamua kumtimua?
Look, you can try to push me in that direction, my friend, but you're not going to succeed. I happen to have been a journalist like yourself. You'll ask that question in 100 different ways. You'll get the same answers.
Ehe, Rais Uhuru Kenyatta, mwaka ujao unaenda nyumbani wewe.
Mimi najua mwaka ujao mimi naenda nyumbani. Mimi sina shida na hiyo. Sina shida, lakini Nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao wataendelea hawatakuwa watu ya kunyanyasa na kuibia wananchi.
Lakini nini? Na unajua kuna watu wanazunguka zunguka wakikutusitusi.
Mwambie wale wanazunguka wakinitusitusi, mimi sijali.
Na BBI?
Mnanyeta ati hamutapitisha BBI. BBI sio ya kusaidia Uhuru, sio ya kusaidia Raila. Ni wewe my friend utafaidika wewe.
Chief Hustler, naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto, unasemaje?
Kuna mtu amefanya campaign ya Uhuru Kenyatta Kenya mzima kuliko mimi.
Mimi sijui, wenzako wanasema huna mapenzi na Wakenya.
Iko mapenzi ambayo inazidi mtu kukufanyia campaign, kukupigia kura na kukusaidia kwenye kazi hizo zote. Kuna mapenzi kuliko hiyo?
Gavana wa Kilifi Amason Jeffa Kingi, umesema unamjua aliyeongoza fedha zisifike nyanjani mwaka 2010.
Ni rafiki yangu Deputy President Ruto. Tungemsikiza wakati huo, saa hii maendeleo mliona kupitia kwa kaunti ingekuwa ni hadithi.
Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, umeona barua?
Nimeona pia mimi barua inazunguka katika mitandao kuonyesha marafiki wangu hata akina Senator Mwaura, Senator Omanga wanatolewa katika chama ya Jubilee.
Ungetaka useme?
Na mimi ningetaka niseme chama ya Jubilee maneno yake iliharibika tu wakati tuliitikia yule mtu tuliambiwa na rais tupeleke nyumbani akuja katika chama yetu.
And when was that time?
The time we allowed Raila Odinga to come to the Jubilee Party and meddle with our affairs, that is when the rain started beating us.
Nyinyi mmekuwa huko, sisi hatujakuwa kwa serikali. Sisi tuko nje tunafanya tu ushauri. Ati ODM imekuwa ndani ya serikali.
Kuja kwako kwa Jubilee ndio imevunja chama ya Jubilee, mpaka leo Jubilee imesambaratika.
Nani wa ODM yuko waziri? Maana waziri wa ODM anipatie jina. Umeona hiyo?
Bunge kamati zote imeingizwa watu wa ODM. Chairman wa finance ni mtu wa ODM. Chairman wa education ni mtu ya ODM. Sasa unatuambia amuko serikali kwa njia gani? Hizo makamati mko ndani mnafanya kitu gani?
Lakini Ndindi, munatolewa kwenye chama?
Kama hiyo yote mmejaribu miaka 3 haijafanya kazi, mnafikiria hii mnafanya hapa sasa itatisha watu? Tumezoea mashida mingi. Sasa mnafikiria kututoa kwa chama hiyo ndio itatisha sisi? I want to tell Tuju, Wewe hata hukuleta hata kura moja tukichagua Uhuru.
Tell him.
Wale watu walichagua Uhuru Kenyatta ni sisi. Na kama kazi yetu imekwisha na sasa tumekuwa takataka, sasa ni kutolewa katika chama tunyeshewe huko nje ni sawa.
Wacha tuweke pembeni maswala ya kisiasa. Valentine ndio ile pale pembeni inakaribia. Akina dada, tupatane kwenye tenti ya bluu. Kuna mtu hapa anataka kuwaongelesha vizuri.
Sometimes mtu anasema eti, oh, mimi siwezi kumhonga mwanaume pesa, wanaume sio nini. Bwana, ni uongo. Kuna mwanamke asiyetoa pesa kwa mwanaume, yani huo ni uongo. Yani tena sisi yani kama mwanaume wangu mimi sinampenda mwanaume wangu ambaye ni mmoja. Mimi leo akiniambia hivi, mama, na shida na milioni, nampa milioni na nusu.
Kweli?
Sure, si mwanaume wangu.
Na hawa kina dada wako Kenya hii kweli? Upande wa pili wa studio, ukisikia tangazo liko hewani, usiombe ukasikia jinsi lilivyokuwa likipikwa mpaka ukalisikia hewani. Hebu tuwasikie hawa. Kama vipi tuta make sure
umemeet na umemingle.
Sitaki.
Hujaniambia vizuri. Sasa turudi tena.
Ehe, wakarudia tena. Kama vipi tuta make sure
umemeet na umemingle.
Ukiweza
funga ndoa.
Funga ndoa.
Wacheka sana mimi nikikosa.
Haya. Ndiyo maana Waswahili wakasema ukiona vyaelea basi jua vimeundwa. Hii ni Mikiki ya Wiki. Mimi ni Hamisi Kombe.
Mikiki ya Wiki ndani ya Lulu FM.
Lulu FM.
Lulu FM, rafiki wako wa dhati.